Wameandalia vyeti ambavyo vinawapa sasa amsha na ari ya kukipenda Chama cha Mapinduzi, kwamba wametunukiwa vyeti kwa kukaa kambini kwa muda wa siku 7. Vyeti hivi vitakwenda kuwa kama CV kwao. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kumpongeza pia kwa ajili ya juhudi anazozifanya za kuifanya Njombe ikang'ara kwa miradi mbalimbali ambayo inaendelea kutekelezwa, miradi ya afya, miradi ya barabara kama mnavyojionea mkeka ulioko kutoka Njombe kwenda Ludewa, kama mlivyoona barabara ya lami kutoka Njombe kwenda Makete, kama tulivyoona barabara nyingine zote ambazo zimewekwa kifusi cha kokoto na zinapitika kuunganisha wilaya moja na wilaya nyingine, mkoa mwingine na mkoa mwingine. Lakini kama tulivyoona madarasa yamejengwa, madarasa ya Uviko 19, watoto wamekwenda darasani. Tunapozungumzia miradi yote hii, wanaoguswa zaidi ni vijana hawa ambao waliungana kwa siku 7 wakasema ngoja tumpongeze Mheshimiwa Rais kwamba alipo mama vijana hawa wa Chama cha Mapinduzi nao wapo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hivyo vyote, wakasema siku ya leo sasa watakaa kwa pamoja ili kuhamasisha sasa wananchi wa mkoa wa Njombe waweze kujitokeza siku ya kesho katika uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru utakaozinduliwa katika mkoa wa Njombe, viwanja vya Sabasaba hapa halmashauri ya mji Njombe.
Kwanza nianze kwa kuwapongeza vijana mliojitolea kukaa kambini siku 7 kwa ajili ya uzalendo wa nchi yenu. Naomba mjipigie makofi mengi sana. Mimi leo mnaniona ni katibu mwenezi wa CCM wa mkoa, lakini miaka 15 20 iliyopita nilikuwa mmoja wa vijana kama nyinyi, na kwa bahati njema niliwahi kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kata ya Njombe mjini kwa miaka 15. Nimeshiriki makambi mengi kuanzia makambi ya tawi mpaka taifa, na kijana yoyote aliyepita kwenye kambi ameivishwa, amefundishwa uzalendo, huwa hawezi kukengeuka. Kwa hiyo ninaamini mnatoka kambini mkiwa mmeiva, mnarudi vijijini kwenu, mnarudi kwenye matawi yenu mkiwa tofauti na mlivyokuja, mnarudi kama walimu, mnarudi kama majemedari, mnarudi kama viongozi ambao mmepika mkapikika kwa siku 7. Jipigieni makofi mengi sana. Ndugu zangu, sisi ndio tunabeba sura ya mkoa. Tunapozungumzia vijana wa Njombe, maana yake Njombe sasa hivi ni mkoa. Ninyi mnawawakilisha watu wa Ludewa, Makete na Wanging'ombe. Ninyi ndio wilaya ya Njombe. Jipigieni makofi mengi sana kwa kuzaliwa wilaya ya Njombe. Nawapongeza pia kuwaona bado mko kakamavu, kwa sababu siku ya kwanza mlipokuwa mnafika kufungua kambi niliwaona, na leo nimeona mmezidi kuwa imara, mmezidi kupendeza, na wengine walikuwa na vitambi wastani, leo vitambi vimetanuka. Hii inaonyesha kambini kulikuwa na mafunzo, lakini pia msosi ulikuwa umekaa vizuri. Wako wengi wanaweza kufikiri tunafanya maigizo, lakini kuliongoza taifa ni lazima uzalendo kwanza. Taifa haliwezi kwenda bila uzalendo. Ni lazima watu waache familia zao, waache kazi zao, ili wakafanye kazi za kujitolea. Ninyi mmekuwa wazalendo wa kuigwa, na ndio maana Chama cha Mapinduzi kimeamua leo kiwatunuku vyeti na nakupunguzia mzigo mwenyekiti wa UWT, gharama ya vyeti hivi naibeba mimi mwenyewe. Lakini pia pamoja na kwamba mmeonyesha uzalendo, bado Chama cha Mapinduzi kinawahitaji sana. Kubwa ninalowaambia kwa leo ni hamasa ya Mwenge. Ninachowaambia hapa leo ni juu ya shughuli ya hamasa ya Mwenge. Na kwa bahati njema tutakapomaliza hapa, tutaondoka hapa kwa mguu kuelekea Sabasaba mkiongozwa na mimi mwenyewe. Tunataka tuwaonyeshe Njombe kwamba tupo na tupo tayari. Watu wa Makambako kwa maana ya kikundi Shilingi ngapi kila mmoja kurudi Makambako? Nauli nitalipa mimi, kwa sababu nimesikia kama kulikuwa na mgogoro gogoro wa nauli hivi. Sasa wewe unaumaliza mwenyewe, Mheshimiwa Mwenyekiti. CCM oye! Kwa ndugu zetu wafanyabiashara wa maeneo haya na wengine mnaotusikiliza, kesho nchi nzima itakuwa Njombe. Leo ukiingia uwanja wa Sabasaba utadhani uko Marekani. Uongo kweli? Ukitaka kujua mambo ya kesho, njoo leo Sabasaba. Maandalizi ni ya kiwango cha kimataifa. Twende tukawashe mwenge. Mwenge ni fursa. Tumepata fursa kubwa sana wana Njombe. Mheshimiwa Rais Samia ametuheshimisha. Lazima Njombe tumuoneshe Rais Samia kwamba tunajali na tunampongeza kwa heshima kubwa ambayo ametupatia wana Njombe. Mikoa iko 31, lakini yeye ana mwaka mmoja madarakani, ameamua kuanza na sisi.